Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Magazeti ya leo Jumamosi hii hapa tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka ni 2022. Karibu nikukaribishe mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa leo Saturday Jumamosi. Kumekucha salama kabisa. Karibu nikunyambulie magazeti yetu haya hapa. Mwana Spoti hili hapa tunaanza nalo, wanakwambia Yanga 4 Mbeya Kwanza ni 0. Anakwambia under any suti Mayere atetema Makambo awajaza. Anakwambia hadithi mpya iko ndani leo Jumamosi, Mtibwa pamoja na Azam saa 10 jioni. Wanakwambia Simba inaanza na star huyu ni mfungaji bora pale Uganda. Gazeti la Mwanaspoti hili limepambwa na habari hizo. Mwananchi wanakwambia utapeli wa wanawake wa mapenzi wawatesa wanawake, wakulima kicheko, bei ya pamba sasa ni shilingi 1560. Chanzo cha moto wa IFM bado utata. Wanakwambia Dr. Mpango asisitiza ubunifu wa kusaidiwa. Anakwambia kumekucha, Mbowe na timu yake ana kwa ana na Rais Samia Ikulu. Chadema anakwambia watinga na hoja ya katiba mpya, tume huru na sakata la wabunge 19. Huu ni mwendelezo wa utekelezaji wa ahadi za Rais Samia kufanya katika siasa safi. Mabadiliko sheria ya habari yanukia, wanakuambia wanahisa wa CRDB anakuambia kuvuna gawio nono kabisa. Hili gazeti la Habari Leo wanakuambia serikali yatangaza bei elekezi ya ununuzi wa pamba. Dr. Mwinyi afagilia eneo huru la biashara Afrika. Sekta ya mawasiliano ya paa awamu ya 6. Nape tunasongesha uchumi wa kidigitali. Serikali ya saka dola milioni 30 kuboresha machinga. Sheria ya habari mbioni kuwasilishwa bungeni. Da yaomba kupandisha nauli mwendo kasi pale. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Costa iko njema, ligi kuu Tanzania ya pania medali Olimpiki. Pablo aipa Yanga ubingwa. Moja kwa moja tukamate gazeti hili hapa la Nipashe. Nipashe wanatuambia nini? Nipashe wanatuambia hapa Dr. Slaa Slaa hapa ataka mfumo umoja kielektroniki ngono ya mdomo vichaka vya VVU. Hapo anakuambia hapa waziri agoma kutoa msamaha wa kodi kwa gari la kifahari Zenji, wabunge wacharuka ukomo matumizi ya kifurushi intaneti. Simba yapangua kikosi Yanga. Ukurasa nyuma anakuambia Arsenal yajipanga kumsajili Depay, Stars kuifuata Niger kibishi. Wanakuambia Simba yapangua kikosi cha Yanga, Nabi alazimika kubadili mfumo wakati Barabara Manara kikangoni TFF, baba pamoja na Manara. Gazeti la Uhuru wanakuambia usiyajua kuhusu katibu mkuu kiongozi Zanzibar, hotuba ya waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Wanakuambia kishindo ziara ya Rais Samia mkoani Tabora, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM yataja kuwa anakuambia turufu yake ya ushindi mwaka 2025. Wananchi wanasiasa wafunguka kuhusu upelekaji miradi mikubwa ya maendeleo. RC Balozi Dr. Batilda asema Rais Samia amekuwa mkombozi wa wananchi mkoani humo. Msomi wa mashahada afungia vyeti kabatini kushika spana. Pia nakwambia NMB yafunguka dirisha ufadhili wa wanafunzi. Katika gazeti la Uhuru ili hapo nakwambia Barcelona Lyon hapatoshi ligi ya mabingwa wanawake. Taifa Stars kambini Mei 28, Yanga haipoi kabisa. Serengeti Girls makini ipo kamili. Simba Queens yaisambaratisha Boabon.
Raia Mwema hili huko anakuambia Samia anakuambia Chadema kikao kizito Ikulu ni mkakati wa kusaka maridhiano, wawili kuingia sokoni. Kikosi kazi anakuambia Nape atangaza uchumi wa kidigitali, katiba mpya pasua kichwa, maoni ya Profesa Asadi, Fatuma Karume ulimwengu yakwambia yakiweka njia panda kikosi kazi. Raia Mwema hili hapo anakuambia vita ya kukwepa kushuka daraja ligi kuu England, shabiki afungiwa miaka 10 kwa kumpiga mchezaji. Boko Nyoni out Stars 28 waitwa kuingia kambini. Mwamuzi wa kike Rwanda aendelea kung'ara. Simba Yanga kwa meza za shikwa pabaya. Tanzania Daima anakuambia mkutano wa Samia na Chadema siri nzito, anakuambia Tahiliso wadai katiba ya Warioba, nauli mwendo kasi kujadiliwa, TAMISEMI kinara rushwa, Nape bajeti ya kidigitali, jaji amvaa DPP. Ukurasa wa nyuma anakuambia Hamidi Mao ndani, Boko nje, Simba Yanga kitanzini, ziara kombe la dunia Dar es Salaam ya Iva. Jamvi la Habari wanakuambia uchumi wa kidigitali wanukia Tanzania. Nape aliomba bunge liidhinishe bilioni 282 kufanikisha wawekezaji wakaribishwa kufanyia majaribio mfumo wa kiasi zaidi wa 4G 5G. Anakuambia sekta ya mawasiliano nchini ya kuwa kwa asilimia 8.4, idadi vyombo vya habari navyo vyaongezeka kasi. Majaliwa tumepunguza tozo bandari Tanga Mtwara asilimia 30. TRA yatoa elimu ya kodi kwa wachimbaji Mererani pale. Hamidi hao arejeshwa Taifa Stars. Wema Sepetu shemu wenu anaupenda mwili wangu, wewe ni nani wa kuniambia? Simba Sport Club yatangaza mpango wa ASFC. Anakuambia Coastal Union ya ichapa Dodoma Jiji na Mungo Prison watoka sare 3-3. Magazeti haya hapa ndio nilikuwa nimekuandalia leo Jumamosi tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka ni 2022. Nikutakia asubuhi njema.